Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, you can believe what Vinny Flava just said about his ex-girlfriend Gee Nganga, na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi kabisa, na hii inawadia baada ya few days ago ambapo Gee Nganga alienda na kuweza kushare pale kwenye Instagram ya kwake na kusema kwamba wapo pamoja na Vinny Flava na kusema kwamba yeye atakuwa akifocus sana na goals za kwake na pia personal healing ya kwake, na akasema kwamba atakuwa ka break kidogo pale, hatakuwa anaonekana pale kwenye mitandao ya kijamii. Na baada ya Gee Nganga kwenda mbele na kuweza ku break these devastating news za their breakup, iliweza kufanya mafans wa kona wa Kenya kwenda mbele na kumnyoshea kidole na kusema kwamba yeye ndiye chanzo cha relationship ya kwao kufail, na ni kana kwamba eti aliweza kumcheat Vinny Flava, na wengine wakaenda mbele kusema kwamba alimtoka Vinny Flava kwa sababu alipata green pastures, yani alipata another boyfriend. Na hizi stori za kumpiga mawe Gee Nganga hazikumfurahisha Vinny ambaye hivi leo ameamua kubreak silence pale YouTube kwenye channel ya kwako inaitwa Flava Family, ambapo alimiminia sifa tele Gee Nganga na kusema kwamba she's the real deal na ni mwanadada ambaye hakuwahi tarajia kwamba angeweza kumpoteza pale wala kufikiria, na akaenda mbele na kusema kwamba hata mnyoshea kidole Gee Nganga ama kumnyoshea kidole shetani, kitu ambacho alienda mbele na kusema kwamba ni the nature iliweza kutake its course na ndiposa haya yakatendeka ya kuseparate kwa kwake. Na aliweza kunarrate how they met back in 2021 ambapo alidokeza kwamba waliweza kupatana pale na akaweza kunotice kwamba Gee Nganga alikuwa na goals pale na akaona ako na potential na ikaweza kupelekea yeye kuweza kushikana naye na wakaanza kupiga content pale, na akasema kwamba yeye ndiye aliweza kumsaidia Gee Nganga ku come up with that name kwa sababu alikuwa na propose Grace Wamboi, but aka come up with Gee Nganga, jina ambalo lilikuwa lina furahisha wengi pale. Na baada ya kuanza kupiga content pale, their chemistry ka grow big, their charisma na pia their bond ka strength day by day, na wakawa wanapendana kweli kweli. Na alienda mbele na kusema kwamba yeye chenye ambacho ana kisema pale ni kwamba Gee Nganga ameweza kumsaidia pale, yani wameweza kusaidiana na hadi mahali ambapo wamefika, though hakuweza kumsaidia yani akafika mahali ambapo alikuwa anatarajia kabisa, lakini halijaribu kabisa. Na pia akaenda mbele na kuwaomba mabloggers waache kuongea maneno ya uongo kabla ya kuweza kuinvestigate, na kama si yeye ameongea ama Gee Nganga ameongea, ni vyema kabisa waache kufabricate things, kwa sababu yeye anamshukuru sana Gee Nganga, amekuwa silent na yeye pia amenyamazia story. Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye anajua ni nini ambacho kilitendeka kati yao na kupelekea wao kutengana pale.